Yetu wa Tanzania kwamba ndege tunazozinunua ziko katika kiwango cha juu cha usalama. Hili ndio la msingi. Na sisi tumenunua ndege za Boeing, hatujapata tatizo lolote la nchi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema ndege mpya aina ya Boeing B787B Dreamliner inatarajiwa kuzinduliwa katika kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume kisiwani Unguja. Wakizungumza wakati wakitoa taarifa maalum juu ya ujio huo wa ndege mpya kwa waandishi habari katika uwanja wa ndege Terminal 3 kisiwani Unguja, Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Tanzania Bara Dr. Makame Mbarawa pamoja na Waziri wa Mawasiliano Zanzibar Dr. Hadi Salum wanasema.
Kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri. Najua una majukumu mengi sana na leo ni Jumamosi, lakini umeacha yote hayo, umekuja kushirikiana nasi katika jambo hili muhimu kwa maslahi ya taifa letu. Pili, nashukuru sana waandishi wengi wa habari ambao mmejitokeza kwa lengo moja tu la kwenda kuwaelimisha na kuwataarifisha Watanzania kwa shughuli itakayokuja Jumatatu, Mungu akitujalia. Ndugu zangu, sasa niendelee kutoa taarifa ambayo imetuleta hapa. Ndugu wanahabari, naomba nitumie fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania kuhusu ujio wa ndege mpya ya abiria ya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inayotarajiwa kupokelewa Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hafla hiyo ya mapokezi itafanyika hapa Zanzibar kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kuna umuhimu mkubwa na tulitafakari kwa kina na viongozi wetu wakuu walitupa hayo maelekezo kwamba ndege hii ipokelewe hapa Zanzibar. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua mbalimbali za kuifufua kampuni yetu ya ndege Tanzania, yaani Air Tanzania Company Limited, ATCL. Katika hatua ya kufufua ATCL, serikali ilinunua ndege mpya, kufanya mabadiliko ya management na bodi ya wakurugenzi, na pia kuipatia ATCL mtaji wa kibiashara. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana, ATCL ilishapokea ndege mpya 14 ambazo zilinunuliwa na serikali. Ndege hizo kwanza ni ndege mbili za masafa marefu ya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner zenye uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Pia serikali ilipokea ndege mbili za aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 kila moja. Pia tulipokea ndege nne za masafa ya kati za aina Airbus A220-300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja. Vile vile serikali ilipokea ndege tano za masafa mafupi za aina ya Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja. Na pia mwisho tulipokea ndege kubwa ya mizigo ya aina Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Ndugu wanahabari, kama nilivyoeleza, mapokeo ya ndege hiyo yanatarajiwa kufanyika tarehe 19, yani tarehe 19 mwezi Agosti, yani Jumatatu, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndege hii mpya ina uwezo wa kubeba abiria 262. Kati ya hao abiria 22 ni wa daraja la biashara na abiria 240 ni wa daraja la kawaida. 22 ni business na abiria 240 ni wa daraja la kawaida. Pia ndege hii Ina uwezo wa kubeba mizigo kati ya tani 15 hadi 20 kulingana na ujazo wa abiria na mizigo yao. Ndugu wanahabari, kupokelewa kwa ndege hii mpya ya masafa marefu kunaiwezesha ATCL kuwa na jumla ya ndege 16 ambapo ndege 15 ni mpya. Kati ya ndege hizo 15 mpya, ndege 7 zimenunuliwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ndege moja ya aina Dash 8 Q400 ambayo imenunuliwa na serikali na inatarajiwa kuwasili katikati ya mwaka 2025. Kununuliwa kwa ndege hii ya Dash 8 Q400 kutafanya serikali ya awamu ya sita iwe imenunua jumla ya ndege 8 mpaka hivi sasa. Serikali ya awamu ya sita kwa kipindi kifupi imenunua ndege 8 mpaka hivi sasa. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita itaendelea kuhakikisha kuwa ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani katika soko la kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kuhudumia masoko hayo. Ndugu wanahabari, kwa sasa ATCL inahudumia vituo vya ndani 14 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Songea, Zanzibar, Katavi, Dar es Salaam, Geita, Kigoma, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya na Tabora. Aidha, ATCL inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe huko Uganda, Nairobi Kenya, Bujumbura huko Burundi, Hahaya huko Komoro, Lubumbashi DRC Congo, Ndola na Lusaka huko Zambia, Harare huko Zimbabwe, Mumbai India na Guangzhou nchini China pamoja na Dubai huko Falme za Kiarabu UAE. Ndugu wanahabari, ujio wa ndege hii ya kisasa ya Boeing 787-8 Dreamliner kutaiwezesha ATCL kuongeza miruko ya safari zake kwa vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo vinahudumia kwa sasa, pamoja na kuanzisha safari mpya za Kinshasa na Goma huko DRC, Muscat Oman na Lagos huko Nigeria. Pamoja na faida za moja kwa moja za kibiashara, ujio wa ndege hii mpya kutaongeza ajira kwa wafanyakazi na kwa Watanzania. Pia kutakuza soko la utalii hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwa na usimamizi wa karibu kwa ndege zote, mitambo na vifaa vilivyonunuliwa na serikali kwa kuhakikisha kuwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kulingana na mpango wa biashara wa kampuni ya ndege ya Tanzania, yani ATCL. Hivyo, ndugu wanahabari, ndugu Wazanzibari na wananchi wote kwa ujumla, ninawakaribisha au nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika hafla hii ya kitaifa ya upokezi wa ndege mpya ya Boeing 787-8 Dreamliner itakayofanyika tarehe 19 Agosti mwaka 2024, yaani Jumatatu hii inayofuata, katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kuanzia saa 4 asubuhi. Nyote ndugu zangu mnakaribishwa kwenye shughuli hii. Shughuli ni watu. Asanteni sana.
Ya uzinduzi wa ndege hii kubwa 787 Boeing 787 Dreamliner kuja kuzinduliwa hapa Zanzibar. Nadhani hili litakuwa tukio la pili katika kumbukumbu zangu, na kwa kweli inaashiria mashirikiano makubwa yaliyopo baina ya pande zetu mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hilo Mheshimiwa, nikushukuru sana, lakini pia nichukue fursa hii kushukuru mashirikiano katika maandalizi haya.
Tumekuwa na kamati zetu za wataalamu ambazo zinashirikiana katika kuandaa uzinduzi huu utakaofanyika siku ya Jumatatu. Na niseme tu kwamba suala la usafiri wa anga ni suala lenye umuhimu wa kipekee katika kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuleta ustawi. Na katika hayo serikali zetu zote mbili zinafanya kazi kubwa ya kuimarisha kwanza miundombinu ya usafiri wa anga, lakini vile vile kuimarisha pia huduma zenyewe za usafiri kwa kuleta ndege ambazo zitaweza kuiunganisha nchi yetu ndani, lakini pia kuunganisha nchi yetu na mataifa mengine. Na hiyo itaweza kukuza sasa uchumi kwa sababu itaimarisha biashara, itaimarisha utalii, itakuza na fursa za ajira kwa vijana. Sasa Mheshimiwa, leo nimesema tu niseme machache hayo, lakini kwa sababu tuko na press hapa, tuko na waandishi wa habari kubwa, nitakuachia wewe utoe taarifa hiyo kwa waandishi wa habari waelewe madhumuni yetu ya kuwaita hapa, lakini na yale matayarisho kwa ujumla kwa siku hiyo ya Jumatatu.
Akimwakilisha mkurugenzi wa Air Tanzania John Mzunda, mkurugenzi wa sheria Air Tanzania akatoa ufafanuzi kwa waandishi habari kuhusiana na mambo ya ndege hiyo mpya pamoja na changamoto zilizojitokeza kwa ndege iliyokamatwa katika kipindi cha nyuma.
Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa maswali yaliyoulizwa baada ya taarifa ya Mheshimiwa Waziri, swali la kwanza lilihusu injini kuharibika. Na kwa upande wa swala la injini kuharibika, kama mnavyofahamu, ni swala ambalo limekuwepo kwa kipindi kidogo na limeathiri mashirika mengi ya ndege ulimwenguni, na Air Tanzania pia kwa kiasi tumeathirika na swala hili na tunaendelea kulifuatilia kwa karibu. Lakini kwa sasa ndege ambazo zimeathirika zaidi kama mnavyofahamu ni ndege za aina ya Airbus 220 -300 ndizo ambazo zimeathirika zaidi kwa matatizo ya engine, lakini watengenezaji wa engine wanaendelea na hatua mbalimbali za urekebishaji wa engine, na ni matumaini yetu kwamba engine zitaweza kutengemaa na ndege zitakuwa katika hali nzuri. Kwa swali la pili kuhusu ndege kukamatwa. Kukamatwa kwa ndege kwa sasa hivi naweza kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi sana kuweza kulipa madeni mengi yaliyokuwa yanapelekea ndege zetu kukamatwa. Na kwa hali ilivyo sasa hivi tunaona kwamba kumetokea utulivu kiasi kwamba tunaamini kwamba tatizo la ndege kukamatwa halitaweza kujirudia tena. Na swala hili limepelekea serikali kuweza kuridhia kampuni ya ndege ya Tanzania hata kurudisha safari za Johannesburg, Afrika Kusini, ambako kama mtakumbuka ndio tukio la kwanza la ndege kukamatwa lilitokea likaistua nchi. Lakini kwa sasa kutokana na mahusiano ambayo serikali imeyajenga na ulipaji wa madeni uliofanyika, hali hii imetulia na tunategemea kuweza kurudi hata safari za Johannesburg, kwa sababu tunaamini kwamba swala la ndege kukamatwa inawezekana lisijirudie tena.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, Terminal 3, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.